Kwa sababu hii fukuza fukuza makocha hii ndo inakuja kusababisha timu inafika katikati ya msimu unashangaa anakuja kocha huyu umepoteza.
Lakini si ndo Yanga ambayo msimu uliopita ilichukua makombe na makocha watatu tofauti kwenye msimu.
Anashinda mbili unamuondoa ilichukua.
Alipita Gamondi, alipita Ramovic, alipita Hamdi Miloud na bado timu ikachukua ubingwa. Kwa hiyo kwa Yanga mimi ninavyoiona, yes, kwa Yanga ninavyoiona, kwa sababu sio timu ambayo inajitengeneza ama inajijenga upya.
Msimu uliopita huwezi kuwa msimu huu.
And then kuna foundation ya timu tayari iko pale, first 11 ambayo ilitoa ubingwa msimu uliopita tayari ipo. Of course akija mwalimu mpya ndio wanaweza wakafanya vizuri, lakini unajua kwenye mpira hata kwenye vizazi pia, unajua hii ni issue ambayo inatokea universal, ni issue ambayo ni mtambuka sana. Unajua kwenye mpira ndio project zipo, si ndio? Lakini kuna muda pia hizi project huwa zinafika tamati, si ndio? Utakumbuka project ya Barcelona kuanzia mwaka 2008, si ndio? Barcelona ilitawala soka la Ulaya kwa miaka minne mitano mpaka 2013, lakini baada ya pale kile kizazi ni kama kikaanza kudecline, si ndio? Ile project yao ikawa kama imefikia kikomo, si ndio? Kwa hiyo ni kitu ambacho pia hata mimi naweza nikaanza kukiona kwa Young Africans kwamba huenda project yao imefikia kikomo kwa sababu wameshinda vikombe miaka 4 mfululizo, si ndio? Wameshinda makombe miaka 4 back to back, and then asilimia kubwa ama baadhi ya asilimia ya players ambao ni uti wa mgongo wa Young Africans kwa hiyo misimu minne bado hapo.
Kwa hiyo unachomaanisha kwamba Yanga inatakiwa ibadilike sasa.
Unajua binadamu pia kuna tabia ya kukinai vitu, yani unavyofanya mara kwa mara sometimes unakinai na unaanza kuona kawaida.
Ya kabisa.
Kwa hiyo sina uhakika sana, ila naweza nikasema kwamba ni kama project ya Yanga imeanza kudecline baada ya kufanya vizuri sana kwa muda mrefu. Sasa ni kama ile project yao pia inaanza kudecline.
Misimu minne mfululizo. Kwa hiyo unachotaka kuzungumza hapa ni kwamba Yanga wanatakiwa kubadilika sasa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatokea, ni cha kawaida kwenye mpira kubadilika hao
Umesema project yao imeanza ku decline.
kudecline.
Ni kama sasa imeshapoteza ladha.
Yani ni kama unajua vitu vinakuja na kuondoka, si ndio? Kwa hiyo ni kama ile Yanga ambayo ilikuwa inafanya vizuri misimu minne ni kama kuna kitu kinaanza kupungua. Unajua no.
Sasa si ndo Folz hiyo anatakiwa aje aanzishe kitu kingine kipya?
No, unajua kwenye kudecline, si ndio? Inahusisha hata performance za wachezaji, si ndio? Unavyozungumzia performance ya wachezaji wa Yanga labda kwa msimu compared to misimu minne iliyopita, vinakuwa ni vitu viwili tofauti, si ndio? Utakumbuka kwa mfano performance kama ya Ibrahim Bacca labda ya msimu ama ya msimu jana, huwezi kuicompare na misimu miwili nyuma, si ndio? Performance ya mtu kama Khalid Aucho msimu uliopita huwezi kuicompare na ya miaka miwili mitatu nyuma, si ndio? The same to naweza nikasema hata Max Nzengeli pia performance yake ya msimu jana na msimu huu huwezi kuicompare na ile performance yake ya msimu wa kwanza, si ndio?
Ni tofauti.
Kwa hiyo unaona sometimes players wanapotumika sana pia kuna energy ambayo inapungua, yani utegemee kwa mfano unamwona sasa hivi Mo Salah, si ndio? Mo Salah ambaye alikuwa ni wa moto msimu uliopita na sasa hivi unamuonaje? Kuna kitu kimepungua.
Kimepungua.
Kwa hiyo wachezaji pia wanapotumika sana msimu baada ya msimu na wakapata mafanikio wakashinda sana, kuna hiyo energy yao pia inapungua, lakini pia kuna kuzoea na.